Dakika 2.
Umeweka ile kitu hapa.
Nimeshika stopwatch 7:27.
Kitu sawa, kwa majina naitwa Kidero Jasuba jana. Naitwa keti mkuongo. Sawa. Kwa majina naitwa Kidero Jasuba, mimi ndio mtetezi wa Suba wote. Mimi nataka kusema hivi. Jana nilipiga Gachagua hapa, lakini nimeenda nikakaa chini, nikapiga mahesabu zangu, nikaangalia hata wenye natetea hao wengine wanisaidii. Afadhali acha nitetee Gachagua. Kwa sababu kweli wa Mungu, mimi ni msemeji wa Kikuyu. Nimezaa, niko na kijana anaitwa Kidero Junior. Nimezaa na Kikuyu, sijaizaa na Mjaluo. Ndio hiyo ni kitu imefanya nisaidie masemeji wangu. Sasa mimi nataka niambie Wakenya hivi. Gachagua akienda nyumbani, Ruto abebe virago zake aende Sugoi. Hatuogopi kumwambia. Huyu Ruto mmoja huyu ameleta Wakenya wote, Wakenya wanatembea Nairobi wakiongea peke yao. Huyu Ruto anafanya mwenye alikuwa anaishi kwa nyumba ya one bedroom, sasa anaishi hapa Soweto. Mtu mwenye alikuwa anaishi kwa nyumba ya mawe, sasa ameenda kuishi kwa kibanda. Alafu nakuja unatetea hapo William Samoei Ruto. Kama Gachagua anaenda nyumbani, Ruto aende nyumbani. Hatuogopi kumwambia. Na mimi nataka niambie Wakamba, mwache kutumiwa vibaya. Mimi nataka niambie for free Wakamba.
Ati nini Kidero?
Mimi nataka niambie Wakamba for free.
Usinguse Ukambani.
Wao Wakamba hapa hata Inda wao ndio wameharibu mishahara.
Usinguse. Usinguse Ukambani.
Mkamba ukimdanganya Mkamba.
Hiyo ni ukweli. Wewe unaogopa mshahara. Wewe unaogopa mshahara.
Wacha nikuambie Mkamba.
Unaogopa mshahara na kazi.
Muida nakuambia niletewa akikwambia Mjaluo aende muandike 30,000. Mkamba anasema wao ni Wakamba 6. Atakuwa analipa 6,600.
Sasa hata kazi ya milioni hujasoma. Kazi ya milioni hujasoma. Itoke wapi?
Sasa mimi nataka niambie Wakamba, nyinyi ni watu wameenda shule, tumieni akili.
Nataka ulipe mshahara milioni hujasoma.
Mwache kuaibisha watu.
Itoke wapi?
Mwache kutumiwa kama condom.
Ukitaka mshahara mmoja usome.
Nyinyi mwenyewe mnatumiwa vibaya na bado kiongozi wenu anataka upresident.
Muongeze masomo mpewe kazi za maana.
Mnafikiria kweli atakapata? Wanyamaza nikiongea. Mimi sipendangi mtu nikiongea.
Natetea Ukambani bwana.
Bwana utakuja tu kutetea hapa, microphone ziko hapa.
Bwana unatoka Ukambani bwana, wewe come from bwana.
Sasa mimi nataka niambie Wakikuyu, simameni na kijana wenyu.
Sikuza tabu yangu.
Sisi tunataka tuwaambie William Samoei Ruto, sisi kutoka uingie kwa uongozi
Bwana, lakini uko wacha huyo jamaa, patie jamaa nafasi aongee.
Ndio hiyo.
miaka 5, hakuna kitu umefanyia Wakenya. Kazi yako ni kusimama kwa magari unasema umetenga. Kazi yako ni kufanya handshake. Kazi yako ni watu kukufa. Hiyo ndio kazi umefanya maana. Mimi nataka niambie Wakenya, tuache kuangalia ukabila ati Gachagua ni Mkikuyu. Hata kama Gachagua ni Mkikuyu, lazima tutetee Gachagua. Kwa sababu huyu Gachagua ndo anaongeanga ukweli. Huyu Gachagua ndo anaongeanga ukweli wako. Ruto akijaribu kufanya kitu mbaya, Gachagua anatoa siri. Saa hii kuna kitu Ruto alikuwa anataka kufanya mbaya. Ndio kwa sababu unaona Ruto anataka Gachagua aende nyumbani. Na mimi nataka niambie Gachagua popote huko, sisi tutasimama na hadi dakika ya mwisho. Na mimi nataka niambie Wajaluo, tuache kufuatafuata wakina Ruto. Ruto hakuna kitu anaweza kusaidia nayo. Ruto kazi anaweza kusaidia nayo vitu mbili, atenge ama kupeleke Shakahola. Hizo ndio vitu anaweza kufanyia kitu ya maana. Hizo ndio vitu Ruto anaweza kufanyia. Ama kitu anaweza kufanyia ile shamba yake yenye uko nayo, Ruto achukue. Hiyo ndio kitu anaweza unaona alichukua shamba ya Lang'ata, watoto hata hawezi enda shule. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, wewe ndio umepora hii Kenya. Hadi Kenya sasa haina kitu. Sasa mlienda kubeba pesa huko China, hiyo pesa hata tuoni. Gachagua alikuuliza yake iko wapi? Ukasema Gachagua usiongee. Ndio kwa sababu mnataka Gachagua aende nyumbani. Na mimi nataka niambie watu wa ODM. Watu kama nani?
Maliza, maliza.
Junet. Junet kwanza hata si Mkenya. Junet ni mtu mwenye walikuja na yeye.
Hapo
Yeye pia anaongelea vitu za Wakenya.
arudi huko nini?
Bwana Junet, enda kwenyu Somalia uangalie vitu za huko.
Somali, ya Somali, rudi Somali.
Sisi tutaki wa Somalia kuja kutuwapanga. Huyu Junet Raila alimpatia pesa enda apatie wa nini?
Mavijana
Mavijana wakuja wapigie Raila kura. Junet akapelekea bibi magirlfriend wake. Akaenda akakula pesa ya Raila yote. Raila anafikiria ground iko sawa.
yeye aende nyumbani.
Kumbe Junet amebeba pesa yote ameenda nayo. Mimi nataka niambie Junet na grupu yake iende nyumbani. Sisi tuwezi kubali viongozi wenye wana sasa hii Junet amelipwa pesa, ndio unaona Junet saa hii anatetea William Samoei Ruto. Na hii tuwezi kubali. Ruto akienda, Junet pia aende. Suna hapo pia kuna watu wanaweza simama.
Hapo sawa.
Hapo Suna kuna Wajaluo. Si hatutaki Oria simame hapo. Oria kuna kitu wanatusaidianga nayo. Oria wanatesa mama zetu, wanaenda kwa waoshea masuruari. Na hakuna kitu wanawapatia. Mama zetu wanaenda kuwaoshea masuruari, alafu maoria bado wanawachapa shafu. Hatukikataa kupatia kazi. Ba Maria Waoria pia waende kwao.
Kidero maliza bwana.
Mimi watetea.
Pakisha kesho.
Na Gachagua lazima akae na kuna mwenye anaweza toka Gachagua kwa hiyo uongozi.
Bwana Gachagua anakaa.
Mimi nataka niwaambie for free.
We are bright.
Mimi nataka niwaambie for free.
Yes.
William Samoei Ruto akifanya Gachagua aende, yeye pia anaenda kwao.
Yes. Yeye pia aende nyumbani.
Yes.
Hapo sawa.
Abebe watoto wake aende nao.
Waende wote.
Nao watoto
Kidero hapo sawa.
Sasa hii ni failed president nasema waende.
wamezalisha wakina nani, wakina Aisha Juma aende nao. Wakina Omanga mabibi zake aende nao wote. Mimi siogopi kumwambia. Na mimi Gachagua, Ruto sikuogopi.
Waambie.
Hata uniue hata utakufa. Na watu umeua hii Kenya wote wako kwa damu yako chini.
Ruto amewahi ua.
Hata Ruto ameua watu wengi.
Ameua nani?
Aliua Ogolla.
Haya.
Ruto aliua Ogolla, mimi namwambia kwa ukweli.
You are next, you are next.
Mimi hata niue, siogopi.
Ruto kuja kuja.
Mimi siogopi Ruto.
Next, next. Next president.
Mimi siogopi Ruto ni muuaji.
Wewe.
Ruto ndiye aliua watu kwa kanisa. Alafu naogopa kumwambia hapa.
Ruto ni msafi kama pamba.
Ruto msafi gani? Hiyo usafi ni yake.
Ruto ni msafi kama pamba. Ruto ni msafi kama pamba.
Aende huko.